Ni mchezo mzuri ukiangalia Simba ina consistency nzuri katika mechi tatu. Imefanya vizuri, imemfunga Namungo, tumetoka kupigwa goli moja na Dar es Salaam Young Africans Derby. Tumekuja kujiuliza kwenye mechi na Namungo, tunakwenda kujiuliza kwenye mechi na Mashujaa. Tunakuja kufunga goli nyingi na kujihakikisha kushika nafasi ya kwanza, japo ni kwa muda kwa sababu wapinzani wetu hawajacheza mchezo. Tuna pointi 25, tuna goli 21. Kwa hiyo ukiangalia ni consistency nzuri sana kwa klabu kubwa kama Simba. Inahitajika sasa hivi sisi tuweze kumaintain ushindi wetu na kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi tukiwa tumaliza raundi ya kwanza.
Leo mliwalikosea wapi KMC Sam?
KMC kuna mechi ya leo walikuwa wanaingia kama timu ya pili. Ukiangalia Simba wamewazidi KMC kwenye kila idara. Halikadhalika ukiangalia approach ya leo ya mechi, kocha alijaribu kufanya rotation ya kikosi kwenye maeneo tofauti tofauti kidogo na akampa uhuru zaidi ya Awesu Awesu, akawa yeye ndio playmaker. Ina maana kila maeneo mipira inapokuwa imedondoka basi unamuona Awesu Awesu. Yote kwa yote ni jambo la kumshukuru Mungu, Simba imeweza kupata point 3 na kutoka na clean sheet katika goli 4 hizi ambazo amepata kwa mechi ya leo.
Awesu Awesu, uwanja wa nyumbani ambao amekulia hapa, lakini leo anakionyesha kitu tofauti. Unamuona wapi Awesu?
Awesu ni mchezaji ambaye tunaweza kusema ni key player wa Simba Sports Club, kwamba ana uzoefu, ameshacheza ligi hii ya ndani zaidi ya timu kama 6. Ukiangalia jinsi ambavyo anacheza ni uhuru ambao amepewa na Fadlu Davids. Yote kwa yote mimi kwa kweli namheshimu, ni mchezaji mzuri ambaye alikuwa anachezesha timu. Ukiangalia Simba walikuwa wana asili namba 10 wawili. Kila mpira ulipokuwepo upande wa kulia kwa Shomari Kapombe unaweza ukamwona Charles Ahoua na yeye akiwa anahusika kwenye maeneo hayo. Ukiangalia magoli yote mawili ya Simba, la Shomari Kapombe ambalo amekwenda kufanyiwa faulu ndani ya 18, na ukiangalia goli la kwanza ambalo amekwenda kufunga Awesu Awesu, yote amepitia upande wa beki wa kushoto wa KMC. Kwa hiyo Simba walitumia weakness za KMC kuweza kuwaadhibu katika hafu ya kwanza na mechi, na maana walimaliza kipindi cha kwanza wakaja kumalizia kipindi cha pili. Yote kwa yote nashukuru benchi langu la ufundi Simba Sports kwa jinsi gani ambavyo wachezaji wanabadilika mechi hadi mechi. Na naamini kabisa kauli yangu mbiu mimi ni ile ile kwamba siwezi kuwapa Simba ubingwa kwa sababu ya kwa moto.
Kwa moto huu au unajiogopa Samu?
No, hii ni kauli yangu ambayo mimi nimeanza nayo toka Simba iko pre-season. Siwezi kwenda kuwapa Simba ubingwa kwa sababu hiki ambacho anakifanya ni kwenye timu ya daraja la kati.
Kwa Yanga hii ya watoto
Lakini labda tutakapokuja cheza na timu ambayo labda iko daraja ya juu, najua kuna mechi itakuwa ni ngumu zaidi. Ukiangalia mechi ya Mashujaa ilikuwa ni mechi ambayo ina pressure kubwa sana. Yote kwa yote mimi naamini kabisa Simba itafanya vizuri, lakini kwangu mimi siwezi kusema kwamba naipa ubingwa.
au unajiogopa bana?
Hapana, mimi ni mtu wa mpira, naangalia jicho langu la tatu kwa sababu najua mpira na nauheshimu. Ukiangalia Simba kuna makosa mengi ambayo yanajionyesha na yanajitokeza. Angalia rotation ambayo imefanyika ya kumuingiza Hussein Kazi. Hussein Kazi amekuja kuingizwa at least apate confidence nzuri ndani ya backline ya ulinzi. Lakini bado kuna makosa mengi kwa sababu hapati nafasi nyingi sana kucheza kwenye mechi na mechi. Kwa yote kwa yote mimi naamini kwamba tuna kikosi kizuri na kocha anafanya rotation ili kuja kutengeneza balance ya mchezaji mmoja. Mwangalie Deborah Fernandez Mavambo. Anaingia mechi ya leo lakini amewahi kumtoa kwa sababu anahitaji kuitengeneza Simba bila Mavambo. Je, inaweza kushine? Kwa hiyo kuna kitu nafikiri Davis anakitafuta ndani ya Simba Sports Club bila Mavambo. Kwa hiyo yote kwa yote naamini kabisa anahitaji kutengeneza kikosi kikubwa ili Simba hiyo ina upana mzuri wa kikosi, ili hata kama baadhi ya wachezaji key player wanakosekana bado Simba iweze kupata matokeo.
Gari limewaka kwa Simba.
Mimi naamini Simba Sports kwa hiki ambacho anakifanya, kila mtu ambaye anatazama kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna kitu ambacho anaiona Simba imebadilika na tunahitaji kupata vitu vizuri zaidi hii. Lakini yote kwa yote mimi naamini kabisa kwamba bado kuna vitu bado Simba havijakaa sawa, ila kwa timu hii tunaweza tukavimba na kusema kwamba tuna timu bora, lakini sio kwa msimu huu. Tutakuja kupata mafanikio mazuri zaidi kwenye misimu inayokuja.
Jean Charles Ahoua anastahili kupata MVP wa mechi ya leo.
Of course ukiangalia ni mchezaji ambaye amefunga leo, amefunga goli lake la tano, si ndivyo? Ana goli la tano, ana assist zake 4. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unamuona kabisa ana kitu ambacho anakuja kuiofa Simba kwa msimu huu na misimu inayokuja.
Unaiona ukilinganisha Simba hii na Yanga ambayo sasa hivi kesho inacheza, zote zipo katika mzani ambao unawiana.
Na mzani Simba hii na Yanga ambayo tayari imeshatengeneza daraja lake, huwezi kuenda kukulinganisha kwa sababu Yanga tayari ni mabingwa watetezi.
Kwa hiyo kwenye asilimia kubwa za ubingwa, kwanza huwezi kuipa Simba ubingwa. Kwanza lazima uanze kwenda kuwapa ubingwa Yanga kwenye makaratasi. Nazungumzia football. Football ndio inaongea hivyo kwamba Yanga ni mabingwa watetezi. Moja kwa moja kwanza unaenda kuwapa ubingwa wale kwa sababu wao ndio mabingwa watetezi. Yote kwa yote mimi naamini Simba yupo kwenye ushindani na italeta competition kubwa sana, lakini sio kuchukua ubingwa kwa 24 25.
Mimi natamani kama vile useme unaipa nafasi ya Simba kidogo hata kuchukua ubingwa msimu huu, maana gari limewaka.
Hapana, mimi sipendi kuongea ushabiki maandazi. Mimi naongea ushabiki ambao ni wa mpira. Simba ana asilimia 30, Yanga ana asilimia 60 ya kuchukua ubingwa. Hizi 10 tunawapa timu nyingine kuweza kumaintain katika nafasi zao.
Ngapi? Tuendelee. Unamuonaje Okejepha? Maana amecheza lakini kama watu hawamuelewi hivi.
Nani?
Okejepha.
Okejepha ni midfield mzuri, lakini kupewa nafasi mara kwa mara kidogo ndo inamtengenezea kutokuwa na confidence nzuri, lakini ni midfield mzuri ambaye mimi pia nafurahia. Mchezaji yoyote anapopata nafasi mara kwa mara kuna kule kujiamini ndani ya timu na anafanya vizuri, lakini kukosekana kuna kitu kinaitwa consistency yake inakuwa sio nzuri. Yote kwa yote mimi naamini tunamuona kama sasa hivi Chamou Karaboue ni mchezaji ambaye anakupa kitu ambacho wewe mwenyewe unakiona, yap, kuna kitu anakitengeneza sasa hivi, anarudi kuwa beki bora sasa hivi. Hata kama Hamza hayupo, kuna kitu unasema yap, kuna kitu tunakipata. Partnership baina ya yeye Che Fondoh Malone na Chamou Karaboue ya inakuja kutengeneza picha nzuri. Asante sana.
Anapeleka pembeni Mutombora anaenda kuokota mpira kwenye nyavu. Anaitwa Mutombora, anakokota mpira kwenye nyavu. Angalia ubora wake, utulivu wake, lakini kuna nafasi nyingine alipigiwa pasi na Ancha Lea, huwa anataka kupiga acrobatic, anapoteza, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana ndani ya box. Goli lake la kushoto lina uwezo mkubwa sana.
Friji, wekundu wa Msimbazi Simba hapo kileleni, mtani akiwa chini. Hii inatoa taswira gani kuelekea mbio za ubingwa? Bado ni mapema sana mchezo wa 10, lakini tunaona kupishana pale kileleni. Inatoa taswira gani kwenye mbio hizo msimu huu?
Mbio ni tamu kwa sababu Simba, unajua Simba ndo alianza kukaa kileleni. Semaji Ahmed Ally akasema hatushuki hadi Januari. Kwamba hatutashuka hadi Januari, lakini Black Stars wakaja wakawashusha Simba. Lakini Simba leo wamerejea kileleni kwa sababu Yanga ile kufungwa na Azam FC ndio iliwapa Simba pumzi ya kupambana leo. Leo surprise package ya KMC ni kwa sababu kulikuwa kuna gap la pointi 2. Kwa Fadlu akiangalia kuna gap la pointi 2. Alafu anaenda kucheza na KMC ya Mwalini ambaye naye pia mpira wake ni wa kutandaza chini. Akasema ngoja nikakuonyeshe namna kukaa kileleni. Wanakaa kileleni kwa kishindo kwa sababu kushinda goli 4 with clean sheet is not joke. Alafu wanakaa pale top of the table, wana point 25 leo, wako pale juu. Na hii inaonyesha dhahiri kwamba hii ligi ni tamu na ligi imenoga. Sasa Yanga nao wanaanza kujitazama kwamba okay, jamaa amekaa kileleni, namna gani tunamtoa kileleni? Kuna namna ambavyo wanapaswa na wao kupambana. Najua kesho Yanga atarudi kileleni kwa sababu anacheza na Tabora waliochoka, ametoka mbali, uso wa kima barabarani, panda basi lile, alafu ametoka kucheza juzi tu hapo dhidi ya wale jamaa mashujaa. Kwa hiyo najua Yanga kesho atashinda, lakini inaonyesha dhahiri kwamba ligi ni kupokezana. Yaani kileleni sio kwako. Kama wewe umekata bima kwamba bwana maisha yangu mimi ni kileleni, brother, kileleni sio kwako. Kule anytime unapinduliwa. Na wanasema kwamba kukaa kileleni ni kama status za WhatsApp. Wale Black Stars walikaa kidogo, Simba leo wanakaa, najua watapishana Yanga, lakini baada ya hapo Simba watarudi tena. Yaani watakuwa wanapishana hadi fainali. Kwa hiyo kwangu mimi Simba na kikosi bora, na mbaya zaidi watu wengi wanawachukulia Simba poa, na hii ndio raha ya Fadlu Davids. Ukishaona watu wamekaa mahali wanasema Simba timu yao ndio kwanza inajitafuta, Fadlu anawaingiza kwenye mtego. Fadlu anawaambia Simba asilimia 40, sasa hivi unaziona asilimia 60 uwanjani, bado asilimia 40. Kwa performance Simba wanaocheza sasa hivi, alafu naambiwa ndio kwanza asilimia 60, bado asilimia 40. Huo ni mtego baba. Kila mchezaji anautaka, wachezaji wana damu changa wa moto kweli kweli. Wewe angalia Valentino Uma, namna ambavyo leo alikuwa anacheza ni sanaa kumtazama. Anapandisha timu, anarudi, anakaba, anapiga mitungi, piga sana pasi za maana sana, sio? Mwamba anajua mpira kweli kweli, ameitwa kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso, asikia ameachwa.
Yes, hapo hapo ameitwa kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso. Kwa kumalizia Friji, Shomari Salum Kapombe leo ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini Superb anasaidia upatikanaji wa goli la pili. Kwa uchache sana, unamwonaje Baba Esther, amestahili?
Baba Esther yule Baba Esther ni maisha halisi ya binadamu anayejitambua na anayeishi kwenye maadili. Hana mambo mengi, haumkuti lodge, haumkuti club, haumkuti pub, Haumkuti sehemu yoyote ya starehe. Shomari Kapombe tangu nimeanza kumfahamu mimi ni muda mrefu sana. Yule mwamba kwenye game ana miaka karibia 13, hajawahi kuhusika, hana skendo aina yoyote. Vijana wengi wanapaswa kujifunza vitu vingi sana kwa Shomari Kapombe. Kumaintain class yake kwa muda mrefu namna ile sio kitu cha kawaida. Kwanza lazima aishi kwenye misingi ya dini, lakini pili lazima ajiheshimu mwenyewe na aheshimu talanta yake. Mwamba anakaa nyumbani, akimaliza mpira arudi nyumbani. Ulaji wake wa chakula sio unakula kula unafakamia tu mavitu, halewi yule mwamba. Kwa hiyo vijana wengi wakijaribu kuingia kucompete nafasi na yeye wanatolewa knockout. Kwa nini? Kwanza mwamba anajitunza, pili anajua kazi anayoifanya ni nini. Wewe angalia namna anavyo overlap age yake, lakini anakimbia, ana over 30, anapanda anashuka, anapanda anashuka, anapiga mitungi. Nani anafanya biashara? Wamekuja pale kina Ize Patrick Mwendo ameshindwa kufanya hivyo. Wamekuja watu Zana Umar Kolibali amekuja, mafi shughuli shughuli hamna.
Sana Kulibali
Analetewa watu leo, Duchu yuko pale, Kevin Kijiri yuko pale. Wote wanatakiwa mpige mande. Shomari Kapombe ameshindwa. Ameitwa timu ya taifa. Huko timu ya taifa Shomari alisema mimi sitaki. Sababu kuna kipindi aliwahi kuumia hawajamzingatia. Mwamba akasema mimi sitaki, lakini leo ameona umuhimu wake kufuzu AFCON imekuwa ngumu, wanamtaka Shomari Kapombe, show me the way. So to me Shomari Kapombe one of the best tunaye kwa sasa na tunatamba naye kama nchi, sio kama Simba, kwa sababu watu wa Simba wanasema ah, wa kwenu kumbe na Simba. Kama nchi Shomari Kapombe tunaye na tunatamba naye kwa sababu anatufundisha namna ya kuishi kwenye mpira. Usifakamie mapombe bwana, watu wanafakamia mapombe. Mtu anakomaa, mtoto mdogo mashavu ameshuka na akiingia uwanjani mpira unamshinda. Shomari age inasogea lakini anazeeka na utamu wake. La mwisho kabisa, Simba mpaka sasa wana 20 plus goals. Mechi 10 tayari wana goli 22 bana.
goli 21.
Bwana.
Leo 4 na 17 bana. Ilikuwa 17.
Walikuwa na 17 leo 4.
Leo 4.
Au wana goli 21. Yes, asante.
Ameruhusu goli 3.
Ndio maana nimesema 20 plus. Si ndio? Sasa angalia namna ambavyo watu wanaondoka. Musa Pinpin Kamara alianza mazabi, alianza masiara. Sasa hivi ametulia, akili imemkaa.
Clean sheet ya
Walivyomchungulia piga mbali. Sasa hivi muhuni anakaa anasikilizia mchongo. Anapanda akiona wahuni wanakuja anatulia kwenye eneo lake. Ana clean sheet ya 8 sawa, wako na Djigui Diarra wanalingana sasa kwa clean sheet. Kwa hiyo watu wako kileleni wanalingana clean sheet huko, lakini pia jamaa wanaongoza kwa magoli na wanaongoza kwa points. So to me hii Simba watu waendelee kuichukulia poa kwa sababu Fadlu anaingiza kwenye mtego wana Simba anaijenga, lakini Simba imeshachanganya. Na ubaya wa Simba ni kwamba kila mchezaji anayeingia anaonyesha performance yake 100%.